Katika hili kumi la pili kuna mambo manne twafaa tuyazingatie ndio tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ni kathratul istighfari, kuzidisha kuomba msamaha, kufanya wingi wa kuomba msamaha, kwa sababu tunaambiwa fal istighfaru yamhu dhunub, tunaambiwa hii istighfari, kuomba msamaha saa zote ile kuleta astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah, astaghfirullah, inafuta madhambi. Tumeambiwa hii kuleta astaghfirullah saa zote, kuomba msamaha saa zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakufutia madhambi yako, kwa sababu sote hapa tunayo madhambi, mwenye madhambi makubwa, mwenye madhambi madogo, mwenye madhambi aliyoyatarajia, mwenye madhambi aliyosiyatarajia. Lakini kinachotakikana sisi ni kuwa saa zote tulete istighfari, saa zote kuomba msamaha, saa zote una tasbihi, leta istighfari, muombe Allah msamaha. Una tasbihi, watembea, umekaa, una shughuli zako, leta istighfari saa zote, muombe Allah msamaha, Allah atakufutia madhambi yako. Kisha tukaambiwa hii istighfari ukiileta kwa wingi tunaambiwa wayashrahu suduri, pia inafungua vifua vyetu, inapanua vifua vyetu, inatuondoshea yale matatizo ya kwenye nyoyo zetu, zile dhiki ambazo kwamba zipo katika nyoyo zetu, zipo katika mioyo yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anaziondosha pale unapoleta istighfari saa zote. Pale ukileta istighfari saa zote, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah subhanahu wa ta'ala zile dhiki ambazo kwamba zipo katika kifua chako Allah anaziondosha. Kisha pia tukaambiwa hii istighfari ukiileta saa zote, yajlibu rizqa, pia inaleta riziki, inavuta riziki. Ukileta istighfari saa zote, saa zote kwa unamuomba Allah msamaha, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh, Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea riziki kwa wingi na anaipanua ile riziki yako na anakuletea riziki kwa wakati, kwa sababu hii istighfari ndiyo mlango wa kila kitu. Istighfari ukileta saa zote itakufutia madhambi. Istighfari ukileta saa zote itakufungua kifua, itaondosha zile dhiki na zile mawazo ambayo kwamba yamejazana katika vifua vyetu, na alafu pia inaleta riziki. Kisha tukaambiwa katika jambo lingine ambalo lapatikana faida ya kuleta istighfari saa zote ni yadfaul balaa, inaondosha balaa. Ukileta istighfari saa zote Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na zile balaa za kiulimwengu.